Dakika ya 6 tu inatosha kabisa kwa mashabiki wa Young African kufurahi kwenye NBC Premier League ambayo imewakutanisha Young African na JKT Tanzania, na dakika ya 6 tu Mohamed Hussein anafunga goli ambalo anawainua mashabiki wa Young African na linawapa uongozi kwenye mechi hii ambayo imeanza hivi punde, lakini dakika ya 6 tu Mohamed Hussein anafunga goli. Na saizi hapa tupo tunataka tuangalie matukio ambayo yamejitokeza mnamo dakika ya 6 mpaka saizi. Kwa basi nikukumbushe tu, hii ndo chaneli yako ambayo itakuwa nakuletea matokeo yote na mubashara, utakuwa live kabisa kwa update na kinachoendelea kwenye mechi hii ya JKT na Young African. Hivyo basi nikuombe tu na nikukumbusha, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na matukio kwenye mechi hii. Sasa leo kulikuwa kuna mechi hii ya NBC Premier League ambayo imewakutanisha Young African, imeanza majira ya saa 10 na imepigwa pale kwenye dimba la KMC Complex ambapo Young African ni wenyeji wa mchezo huo, lakini Yanga mnamo dakika ya 6 tu Mohamed Hussein anakwamisha mpira wavuni na Young African wapo kwenye uongozi wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Nini kitajiri? Je, Young African wataweza kuvuna alama tatu au JKT Tanzania watajipanga kuhakikisha wanarudisha goli ambalo wamefungwa mapema tu na limewachanganya zaidi? Kutokana na hali hii, Young African wapo kwenye pressure ya kuongeza goli, lakini JKT Tanzania pia wapo kwenye pressure ya kuzuia goli. Je, dakika 90 nini kitatokea? Yote tutakuwa tunakuletea update zote zinazoendelea kwenye hii game. Hakikisha umesubscribe na kukaa nasi chonjo kabisa na kukaa nasi karibu kabisa ili kuendelea kupata update ya kila kitu kinachoendelea. Tupo live katika uwanja wa KMC Complex hapa, nitakuwa nakuletea taarifa na kila kitu kinachoendelea. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo na kuwa umejiunga na familia hii ya michezo. Hivyo basi nikuhakikishie tu mechi inaendelea na Young African wapo uongozi kwa goli 2-0. Mimi ni Tubone Media, nikutakie heri ya matukio yanayoendelea. Bye bye.